Maandamano huleta hasara kuliko faida. Na hizi ni nchi kadhaa ambazo zilizoshindwa kwenye maandamano, yaani maandamano hayakuwa suluhu ya tatizo lao. Nchi ya kwanza ni Sudan. Mwaka 2019 hadi 2023, wananchi waliandamana dhidi ya utawala wa kijeshi. Serikali ilipinduliwa mara kadhaa, lakini bado hakuna amani thabiti, mapigano na migogoro bado inaendelea. Nchi ya pili ni Zimbabwe. Mwaka 2019, wananchi walifanya maandamano dhidi ya bei ya mafuta na hali ya uchumi. Serikali ilitumia nguvu, watu walikamatwa na uchumi bado haukuboreshwa kama wao walivyokuwa wanahitaji. Nchi ya tatu ni Lebanon. 2019 mpaka 2022 yalikuwa ni maandamano ya kupinga ufisadi. Serikali kadhaa zilianguka, lakini ufisadi na ukosefu wa huduma bado vipo. Nchi ya nne ni Myanmar. Mwaka 2021 wananchi waliandamana kupinga mapinduzi ya kijeshi. Jeshi lilitumia nguvu, maelfu ya watu waliuawa. Hakuna mabadiliko hadi sasa. Nchi nyingine ni Iran. Mwaka 2022 hadi 2023, maandamano ya haki za wanawake na uhuru wa kiraia. Serikali ilikandamiza maandamano, mamia walifungwa na kuuawa na bado haikuwa suluhisho. Maandamano yasiyokuwa na mpango, uongozi au njia ya mazungumzo huishia kuleta athari kubwa sana na ni mbaya zaidi katika taifa. Kunakuwa na machungu badala ya mabadiliko. Kunakuwa na hofu badala ya matumaini. Na kunakuwa na uharibifu badala ya maendeleo. Angalizo, video hii ipo kwa ajili ya kujifunza pekee na si vinginevyo. Kwa leo, naona tuishie hapo. Karibu sana kwenye The Story Vault kutoka Charlie Media. Asante.